Asema baada ya miaka 20, mmoja katika salafa asema baada ya miaka 20 nikaingia sokoni. Asema alipoingia sokoni akamkuta mtu kijana mmoja amesimama sokoni, kila mtu anauza biashara yake. Yule kijana asema awaita watu, awaambia, jamani, njoni mununue, rasilimali yangu inahasirika, rasilimali yangu inamalizika. Mkiacha kununua jamani nitapata hasara, mkiacha kununua nitapata hasara. Irhamuni ruhmakum, nihurumieni napata hasara. Ikabidi aende karibu na yule kijana. Alipofika akakuta yule kijana ana boksi kula, nani ametengeneza madonge ya baridi ya barafu, anauza barafu. Zamani ilikuwa system mmoja pengine tu mjini ndio ako na friza yake anatengeneza, nyinyi mnakwenda kununua nini. Sasa huyu ameenda naye sokoni yuauza barafu ile ile kula inamwaga maji kidogo kidogo. Akamuuliza, ni biashara gani unaosema ina tukuhurumie, inahasirika, mtaji wako, rasilimali yako inamalizika? Akasema hii barafu kila nikichelewa kuiuza ina melt, si ndio? Inayeyuka, inamwaga maji. Nisipoiuza mwisho itakuwa nini? Au sio? Ikiwa maji kuna mtu atanunua? Yani biashara ile ni kwamba haraka iuzike, isipouzika basi inafilisika, manake inamwaga maji, mwisho inaisha. Asema mfano ule ndio nikajua kumbe kuna biashara mwanzo wake ni hasara, na biashara hii ni mwanadamu. Mwanadamu ni kama barafu, moyo wake ni barafu, roho yake ile kila siku inafanya nini? Inamalizika, si ndio? Mpaka mwisho siku zake zimeisha, barafu imefanyaje? Imeisha, unakufa. Huu mwili kama lile kula box tu, ndio utaona wanadamu wengine mijitu mikula box mikubwa, wengine vijikula box vijidogo, lakini muhimu ni ile nini? Ile donge la nini? La barafu. Sijui mmeeleweka mfano? Vijana mmenielewa? Roho yako ndio muhimu pale. Ikimalizika ile roho, muda wake ikiondoka, hili kula box halina faida tena, ndio linaenda kutupwa ndani ya mchanga. Sasa fanya bidii katika maisha yako, ujiuze haraka haraka. Hal adullukum ala tijara, ndio Allah akatumia lugha ya imani kwa neno la biashara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin. Hapa uko kwenye biashara, fanya bidii biashara yako iuzike. Ikichelewa kuuzika, biashara hii ni donge la barafu, itayeyuka, itakuwa negative zero kwako. Tumeelewana? Naam. Innal insana lafi khusri. Hapo ndio nikaelewa kumbe yawezekana hii ndio hasara iliyotajwa mwanzo kwa mwanadamu, ni kwamba mwanadamu amekaa na kijiroho chake hiki, asipokitumia vizuri kikamtengenezea kule akhira, kitaisha siku zake, kitaondoka hiki kijiroho, na yeye atabaki bila ya chochote katika maisha yake. Illa alladhina amanu, Allah akaweka lamu hii ya istithna, illa alladhina amanu. Mtu atakayeepukana na biashara hii na hasara hii ni yule atakayefanya biashara ya imani. Illa alladhina amanu, watu watakuwa kwenye hasara isipokuwa wale walioamini. Kwa hivyo njia moja ya kuepukana na hasara kwanza ni kuwa na akida mzuri na Mola wako na Allah.
Umwamini Allah, aqida salima, uwe unaamini kwamba yupo Allah ndiye aliyenileta, na Allah ndiye anaendesha mambo yangu, na Allah ndiye anayenijua zaidi kuliko yoyote, na Allah ndiye anayenitakia mazuri katika maisha yangu. Moyo wako ukamlekea Allah, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima, bila ya kuwa na kona kona, yani wewe moja kwa moja ukamlekea Allah kwamba huyu ndiye kila kitu kwangu, inna ma'iya rabbi sayahdini. Mimi maisha yangu, kufaulu kwangu, lazima nifuate muongozo wa Allah tabaraka wa taala. Lengo hili ndilo lilofanya watu wakubwa wafanye haraka katika kuiuza biashara hii. Musa aulizwa na Mola wake, mbona umefanya haraka kuja kwangu? Asema, wa ajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako ili ufanye nini? Uridhike, kwa sababu mwisho mimi nitarudi kwako na hakuna namna isipokuwa mimi nirudi kwako na mazuri, ndio unipokee vizuri. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Atakaye rudi kwa Allah tabaraka wa taala na moyo ulio msafi. Moyo ulio safi ni moyo wenye tauhid, anaamini, ana yaqini na Allah tabaraka wa taala, anamwamini Allah, amejenga ikhlasi yake, anachokifanya anafanya kwa ajili Allah, ana yaqini kwamba mimi nina Allah, nina muumba, lazima maisha yangu yamridhishe yule niliyemuumba. Qul inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo lazima mimi sina njia ya kufaulu duniani wala akhira mpaka nimlekee Allah tabarak wa taala, ninachokifanya nikifanye kwa ajili yake. Na hakuna kitu kizuri kama yaqini. Al-yaqin ni pale utakapokuwa una hakika kwenye moyo wako, kwenye akili yako kwamba hiki kina faida na mimi. Ndiyo maana yaqini, ni kuwa na hakika kwamba hili ni sahihi kwangu. Wanasema mtu akiwa na yaqini na jambo laweza kuwa lamuumiza na yeye yuacheka.